Hello guys, mko salama, mko fiti? Karibuni sana katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Angelaswai. Karibuni sana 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 sana. Kama wewe ni mgeni, karibu. Kama wewe ni mwenyeji, thank you very much for supporting me. Please please, naomba msisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Subscribe kwenye chaneli yangu ili uweze kupata video zetu kila tunapozipost. Hapa tunajifunza mambo ya afya na mambo ya kijamii kwa ujumla. Karibuni sana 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 sana. By the way, happy new year. Happy New Year, sijui inaenda mpaka lini, lakini mimi hii ndio Happy New Year yangu inaanza. Leo nataka tuende tukajifunze kuhusu virusi vya ukimwi, na niko na mtaalamu ambaye hapa atatuelekeza vizuri sana na kutufundisha mambo mengi. Of course tunaona vitu vingi sana huko kwenye mitandao, watu wengine wanashangaa, watu wengine wanashtuka. Inaonekana ni jinsi gani uelewa bado umekuwa uko chini kwa watu kuweza kujua kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na jinsi ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na leo niko na mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Karibu sana sana.
Asante sana.
Yes.
Wanaonitazama ninataka kwanza wajue majina yangu.
Yes, karibu sana.
Mimi ninaitwa Ponsiani Stanislaus Magezi.
Ndio.
Ni mmoja wa watoa huduma, napatikana katika hospitali ya mkoa wa Geita GRH hapo.
Ndio.
Mimi ni mtaalamu wa mambo ya HIV test and treatment.
Yes.
Mimi ni counselor. Mimi nafanya kazi ya kuelimisha jamii, ni mwelimisha rika. Kwa nini ni mwelimisha rika? Kitu hiki kinatengenezwa ni baada ya wataalamu kuangalia kwamba ili tutengeneze kitu ambacho kitakuwa na mashiko na kufanya mwitikio katika jamii, jambo hili tupate watu wenye uhalisia.
Ndio.
Tunapopata watu wenye uhalisia, tunatengeneza kitu ambacho kitakuwa na mvuto na jamii kujikubali. So kuna msemo mmoja kwa Waswahili wanasema kwamba ukitaka kupata dawa ya jeraha tafuta mtu mwenye kovu. So mimi ninafikiria kwamba hili ni jambo ambalo waliona kuwa linafaa, wakaamua kutafuta watu wenye uhalisia ili kutengeneza kitu ambacho hata unapotoa elimu ni elimu positive, sio negative.
Kweli kweli.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini tu jamii wanapokea tofauti kutokana na presenter wa kwanza.
Yes.
Wakati anapresent kitu hiki, yeye alikipresent, niseme ni sawa, lakini kulikuwa kuna utofauti kidogo. Watu wengi wanaamini kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapatikana kwa kujamiiana, si kwa vinginevyo. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kujikubali, wanashindwa kuwa wawazi kutokana na hali hiyo. Anajua mimi nikigundulika kuwa nina maambukizi ya virusi vya ukimwi nitaonekana kuwa nimejamiana. Lakini nataka niwaondoe huko kwa neno hili moja kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi ni jambo ambalo linaweza kumkumba mtu yoyote, haijalishi huyu ni mchungaji, huyu ni sheikh, huyu ni mtoto mdogo wa siku moja na huyu ni mzee wa miaka 90. Kwa sababu pointi ya msingi ni kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi ni mwingiliano wa damu kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Tayari hapo jambo hilo ndilo linatengeneza mtu kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pamoja na hayo yote, kuna watu wanapoteza haki zao za msingi kwa maelezo ya mitaani. Tukikutana kwenye kahawa, kina dada tukikutana saruni, wengine hata kwenye majukwaa, hata watumishi wa Mungu wapo wanapresenti vitu vya namna hiyo. Acheni uzinzi, mtauawa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sio uzinzi tu, yaani viko vitu hatarishi vingi. Unachotakiwa ni kujilinda, kusiwe na mwingiliano wa damu yako na mtu mwingine. Hilo ndio pointi ya msingi. Na tunaposema kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi ni muungano wa maneno matatu ambayo yanatengeneza neno ukimwi, tuna maana ya kwamba ni upungufu wa kinga mwilini. Lakini linatamkika jambo hili. Ukiangalia mama mjamzito kinga zake zinakuwa ziko chini, lakini mtoto ambaye ana umri chini ya miaka 5 naye kinga yake iko chini. Mzee kuanzia miaka 60 na kuendelea kinga yake iko chini. Je, na hawa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Jibu ni hapana. Tunachotakiwa kujua kwamba hivi kinachosababisha kwamba hivi maambukizi ya virusi vya ukimwi yawe na mtazamo chanya kwa jamii ni kwamba unapopata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni virus ambayo hawawezi kutoka mwilini, hawatibiki, wanafubazwa, lakini ni kitu kinachovumilika. Kwanza kabisa uamini kuwa unaweza ukapata maambukizi leo, alafu kama hautokuwa na ule uumini wa kupima au tabia ya kupima, Unaweza ukakaa hata miaka 10 hujajua. Ni sawa na hepatitis B ilivyo, kwamba unaweza ukapata leo ukakaa mpaka pale utakapokuwa tayari imekuathiri muda mrefu. Kwa hiyo upungufu wa kinga mwilini huu unasababisha kinga za mwili kushuka na magonjwa kuwa yanakushambulia kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukapata maambukizi una miaka 5, lakini ukawa na maisha bora na kinga nyingi mwilini. Inatokana na kinga zako zikoje mwilini. Kuna mwingine akiugua homa anaweza ikapona bila kutibiwa. Kuna mwingine akipata malaria masaa 2 ana hali mbaya. Kwa hiyo na maambukizi ya virusi vya ukimwi iko hivyo. Kuna mwingine akipata maambukizi ndani ya miezi 3 hatamaniki. Lakini kuna mwingine ukimwona unaambiwa maambukizi ana muda mrefu, miaka ya kuhesabu. Kuna mwingine akipata leo baada ya siku 90 ukimpima tayari. Lakini kuna mwingine unaweza ukakaa kila unapompima vipimo vinaonyesha utata, lakini ana maambukizi. Lakini mwisho wa siku hiyo mtu kinga kadri zinavyozidi kushuka hali itabadilika, atake asitake. Kuna watu wanasema sijui, kuna watu mitaani tunaelezana group O sijui nini, ni maneno yanayofikirika, lakini tunachojua group O ni damu ambayo inatengeneza askari wengi wa kulinda mwili. Kwa hiyo kwa sababu mwili una askari wengi, kwa hiyo magonjwa nyemelezi yanakuwa yanakuja si kwa kasi sawa na mtu mwingine ambaye ana magrupu mengine. Kwa hiyo linamfanya huyu mpokea huduma sasa au msikilizaji kusikia kuamini kwamba labda grupu O huwezi kupata maambukizi. Mtu yeyote ukitokea mwingiliano wa damu kutoka kwa mtu mwenye maambukizi kwenda kwake, mwisho wa siku kinga zake zitashuka na atakuwa na ukimwi. Na ifahamike kwamba mtu mwenye ukimwi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ni watu wawili tofauti. Mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi huyo ni ana virus mwilini, ukitaka kumjua mpaka upime. Lakini mwenye ukimwi tayari yule hata kwa macho unamuona ana dalili, ameshaanza kushambuliwa na magonjwa nyemelezi, kinga zimeshuka. Kwa hali hiyo hata ukimtazama kwa macho utamjua. Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti, na mara nyingi tunatamani wapokea huduma wetu wayaishi maisha ya kuitwa wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sio watu wenye ukimwi, kwa sababu watu wenye ukimwi ni wale tayari wako wodini, kinga zimeshuka, ameanza kushambuliwa na magonjwa nyemelezi, na mbaya zaidi maambukizi ya virusi vya ukimwi ni yanatengeneza mwanya wa kukaribisha magonjwa aina yoyote. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji wakiamini kuwa labda wamerogwa, maana unaweza ukapata tatizo lolote. Nitoe mfano, unaweza ukapata tatizo la mfumo wa uti wa mgongo, ugonjwa wa kriptokoko. Sasa ukipigwa kriptokoko lazima mfumo wa akili utakuwa hauko vizuri. Wa mara nyingi watu wanasema huyu mtu amepata kichaa. Wanatumia lugha kwamba virusi vimepanda kichwani. Mfumo wa uti wa mgongo umeharibika mpaka kwenye ubongo wa nyuma, yule mtu anakuwa akili yake haiko sawa, na kufikia hali hiyo inakuwa ni hali ambayo sio nzuri.
Sasa tunashukuru kwanza kwa introduction hiyo, naamini watu watakuwa wameelewa sana, na maana umeielezea kwa undani zaidi. Ulijipataje kwenye hii kazi ambayo unaifanya sasa?
Hii kazi ni historia ndefu kidogo, sijui kama muda utatosha. Ni kwamba mwanzo kabisa mwongozo ilikuwa ni kwamba wapokea huduma walikuwa wanahudumiwa na manesi na madaktari peke yake. Lakini kadri tulivyokuwa tunakwenda, kwa sababu gonjwa hili kama anavyosema, janga hili lilikuja kwa mitazamo tofauti. Kuna baadhi ya wapokea huduma, watoa huduma si wote, kuna baadhi ya watoa huduma walianza kuingiza kitu kinaitwa unyanyapaa. Ukifika pale anatoa kauli mbaya, wewe mbona huko hivi? Kuna aliyekulazimisha, sijui nini na nini.
Nilikutuma.
Vitu kama hivyo. Sasa mwisho wa siku tushukuru serikali yetu ya Tanzania kwamba waliliangalia sana, wabunge na jamii pia, wakasema hili jambo hili liwe na faida au liwe na matokeo chanya, ni vizuri tuwaelimishe wapokea huduma watakaye kuwa na uwezo wa kuelewa vizuri wafundishwe, kwa sababu nataka niseme kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi hayaathiri kitu chochote kwenye mfumo wa ubongo kama wewe utakuwa ni mfuasi sahihi wa dawa.
Yaani mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ana haki zote sawa na watu wengine. Ana haki ya kuoa, ana haki ya kuolewa, ana haki ya kuzaa, ana haki ya kuzaliwa, haki zote. Ana haki ya kupata ajira kama watu wengine, na asiumbe katika kutengeneza miradi. Ana haki ya kufanya miradi kama watu wengine. Kwa hiyo wako wafanyabiashara wengi ni wapokea huduma, wako watoto wengi ni wapokea huduma, wako akina mama wengi ni wapokea huduma, matajiri wengi na wasomi wengi. Kwa hiyo ile ni mtazamo tu, ile ni kama vile mtu anavyoweza kuwa kusema makundi maalum, na ndio maana imefikia sehemu fulani lile kundi kuwekwa kwenye makundi maalum kwamba tutawakopesha, tutawezesha hivi, tutawapa elimu hii. Nitoe mfano, nishukuru mgodi wa GGML kwamba wamewasapoti sana watu wanaishi na maambukizi. Walianzia kuwapa mikopo, lakini wamefikia sehemu ya kuwaelimisha ili mtu asiwe tegemezi, badala ya kuwa kila siku ni ombaomba. Maana kuna watu akiambiwa na maambukizi anasema sasa mimi nimekuwa na maambukizi, siwezi kufanya kazi tena, siwezi kufanya hiki. Anaanza kuingilia rasilimali zake zote, anaziuza, zinakwisha, halafu nakufa hafi, alafu anaingia kwenye mateso.
Anajua ndio mwisho umefika.
Lakini mambo ili yaende, huyu mtu apewe elimu, aambiwe wewe una upungufu wa kinga mwilini tu, tumia dawa ya kufubaza maambukizi. Mwisho wa siku maambukizi yakifubaa kabisa, utaiona njia inayokupeleka kwenye mafanikio bila kuangalia nyuma. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi niseme ni historia ndogo kubwa kidogo kwamba mimi ni mmoja wa wapokea huduma. Nasema ni mmoja wa wapokea huduma. Mimi nilikuwa ni na biashara za kawaida kama jamii, kama wanajamii wengine, lakini pia ikafikia nikaingia kwenye masuala ya kiimani. Siku moja natoka kanisani nikakuta watoa huduma sehemu wamesimama wakiwa wanahamasisha upimaji, ule upimaji wa mobile mitaani. Nilivyofika kule community nikawakuta, wakaniita. Kwa kweli kwa hali niliyokuwa nayo, kwanza niliwadharau, niliwapuuza. Nikumbuke tu majibu niliyowajibu waliponiambia tupime, nikamwambia haina sababu, labda muwapime hao. Lakini baadaye walivyonikazania sana, nikamwambia basi kwa sababu mna shida ya kujua afya yangu, basi ngoja nipime ili mfurahi. Lakini kilichotokea nafikiri ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Kweli.
Baada ya kupima, niseme hili kwa sababu ninajua kuna watu wengi wakisikia jambo kama hili kwanza wanakushangaa, wanaona kama vile unajidhalilisha.
Bado
Lakini mimi nataka niwaambie, mimi sijidhalilishi, mimi ninajitambua mimi ni nani na ninaishije. Huu ndo ukweli. Mimi ninajijua mimi ni nani na ninaishije, na mimi ninayaheshimu sana maisha yangu na maamuzi yangu, na ndio maana nipo hivi. Baada ya kupima sikuamini majibu niliyopewa, lakini neema ya Mungu ilikuwepo kwa sababu nilikuwa nimetoka kanisani pia. Ukweli hata Biblia nilikuwepo nayo mkononi. Wakaniambia baada ya vipimo, naona wengine wanaruhusiwa wanaenda, mimi nikaambiwa ninarudia kupima. Alafu nikaanza kuhojiwa maswali mengi. Iliniletea ukakasi kidogo, lakini kwa sababu nilikuwa nimetoka kanisani kidogo ujasiri ulikuwepo. Kaniuliza una mke? Nikamwambia ndio. Na watoto wangapi? Wakati nilikuwa na watoto watano. Nikamwambia ndio, na mke na watoto watano. Alishawahi kupima? Ndio. Unajua afya yake? Ndio. Wewe ulishawahi kupima? Hapana. Akaniambia tupime tena, tukapima. Baadaye maswali yakabadilika, nikaulizwa uko tayari kuyapokea majibu yako? Kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye mchakato, hamna sababu ya kufanya complication yoyote. Nikawajibu kwamba mimi niko tayari. Nakumbuka alikuwa ni mama aliyenipima, ni mhudumu wa kike, na bahati nzuri sasa hivi ni staff mwenzangu na ni bosi wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia, ulikuwepo mpango wa Mungu. Umeona? Basi yule mama akaniuliza uko tayari kupokea majibu? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia majibu yako yanaonyesha wewe hauna ukimwi. Umesikia kwanza? Msikilizaji na mtazamaji, hili alielewe vizuri nililolisema. Hauna ukimwi ila una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni mmoja wa watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Najua nitatengeneza maswali, lakini ndicho nilichokitaka ili muulize maswali mpate majibu. Kwamba sina ukimwi ila nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni mmoja wa watu anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa Kwa kweli lile jambo liliingia moja kwa moja, likaingiza mshtuko wa moja kwa moja, lakini niliupokea kwa ujasiri. Nakumbuka nilimjibu kitu kimoja, nilisema asante Yesu. Aliniuliza yule mama, yule mama ni Islamic, aliniuliza hivi, mbona unasema hivyo? Nikamwambia ninasema hivyo kwa sababu maneno ya Mungu yanasema uzima na mauti vimo mikononi mwa Bwana. Nilimjibu neno hilo na sikujibu kitu kingine tena. Yaani ile ndio ilikuwa message niliyoituma kwake. Lakini ile pia mimi ilinifariji. Namshukuru Mungu sikupata mshtuko wowote. Kwa wakati ule sikupata kabisa mabadiliko yoyote. Aliandika referral form, wakati nilikuwa sijui hata ni nini. Akanipa ile karatasi, akanambia kesho uende nayo hospitali utapata huduma, lakini ninakuomba uje na mkeo. Sikuwa ninajua. Nilifika nyumbani, nilifika kwanza nikamwambia bosi wangu, nilikuwa na manager sehemu fulani. Nilikuwa manager sehemu fulani. Kwa hiyo nilivyofika bosi wangu nilimweleza mkurugenzi kwamba kuna shida imejitokeza. Alinitia moyo, na baada ya kunitia moyo tukawa tumeendelea na utaratibu. Kesho yake asubuhi, nakumbuka kwanza aliniambia kuanzia siku hiyo atakuwa ananipa shilingi 5,000 ya usafiri, atakuwa ananipa vocha shilingi 5,000, alafu akaniambia nitakula chakula kwa gharama yake asubuhi na mchana.
Huo ni moyo.
Nikaona yale maneno ya kunitia moyo kweli kabisa, sikuwahi kusononeka. Nilivyokwenda asubuhi na mama hospitali, alikuwa na ujauzito pia.
Wow.
Kwenda kupima akakutwa hana maambukizi. Kwake ilileta maswali mengi, hata mimi nilifikiria mengi. Nikamwambia kama upo tayari wewe unaweza ukaendelea na maisha yako ili nisije nikakuweka hatiani.
Yes.
Maana wewe ni mtu ninakupenda, sipo tayari kukupoteza. Ni vizuri ubaki walau ulee hata watoto. Hiyo ndio mitazamo niliyokuwepo nayo mimi. Lakini kilichonishangaza, mama aliniambia sipo tayari kuacha watoto wangu wakiangamia, nitakaa na wewe kama utakufa nitawalea wanangu, lakini nitakaa kulea watoto. Watoto hao watano hata nikisema niwabebe niwapeleke nyumbani, nitampelekea changamoto baba. Ana umri mkubwa ananitegemea, alafu nimpelekee tena watoto? Hapana, mimi nitakaa. Nimshukuru kwa namna ya pekee kwa sababu uamuzi wake ndio ulinifanya mimi niwepo hadi leo.
Shukuru kabisa. Akiona hii video ajue.
Kwa sababu kuna kitu kimoja, maambukizi ya virusi vya ukimwi yasikufanye wewe utengane na mwenzi wako. Ule ni ugonjwa kama magonjwa mengine, alafu ni ugonjwa ambao haujathibitika kuwa unaumwa nini, ni upungufu wa kinga mwilini. Mimi tangu nimepima sasa ni takribani miaka 10 na inaelekea miaka 16, lakini sijawahi kulazwa hospitali. Sijawahi kulazwa hospitali. Ule ugonjwa wa kuugua kabisa mpaka kulazwa, hapana, sijawahi kuugua. Nilipokutana jambo hili, kitu cha kwanza niliona ni jambo la kawaida. Nilimtegemea Mungu na ninafikiri ndio sababu niko hivi. Nilienda nikasajiliwa, nikaanza dawa. Nilivyoanza dawa, wakati tulikuwa tunatumia Septrin. Nimetumia Septrin miaka kama 5. Baadaye Septrin tu.
Septrin tu?
Baadaye nikahamishiwa kwenye dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, nikaingizwa darasani. Zile dawa zilikuwa ni TLE wakati ule. Zile dawa zilikuwa zina complication nyingi, ukitaka kuzimeza unapewa darasa. Mara wengine wanameza wanakuwa kama vile yani mapata mauzauza, mara wengine wanakimbia, mara nini. Lakini nimshukuru Yehova, nimshukuru Mungu kwamba mimi sikukutana hiyo shida. Nilipomeza zile dawa, lakini kwa sababu tayari niliambiwa kutakuwa na vikwazo na kuna watu walikuwa wameshaniambia. Siku hiyo ninakumbuka mwanamke nilimwambia wewe lala chumbani, mimi nalala sebuleni. Nilimeza, ilikuwa ni saa 3 usiku. Nilivyolala jasho lilinitoka, nilivyopitiwa usingizi nikaanza kuota mandoto mabaya, nikakurupuka. Mama kumbe amekaa ubavuni hapo ananiangalia. Mimi niseme wanawake jipigeni makofi.
Ndio sisi, ndio sisi, ndio sisi.
Kwa sababu yule mama alikuwa ubavuni hapo ananiangalia wakati na hangaika hangaika. Alihofia labda huenda ninakufa.
Yes.
Nilivyoshtuka jasho linanitoka.
Aniuliza vipi, nikamwambia ah, acha tu, nikakaa. Baadaye nikalala, nilala usingizi wa moja kwa moja mpaka asubuhi. Ile complication haikuchukua hata siku 2, kichwa kikazoea. Nimemeza zile dawa za TLE miaka 5. Baadaye wataalamu wakabadili dawa zikaja TLD. Tangu hapo mpaka sasa natumia TLD, lakini niko vizuri, nimesuppress vizuri, ni mmoja kwa mmoja wa watu ambao wako stable. Mimi ninapokea huduma ya kwenda kliniki kwa mwaka mara 2, yani naingia kila baada ya miezi 6, lakini upimaji wa wingi wa virusi ninapima wingi wa virusi mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo nimepiga hatua kutoka kupima CD4, nikakaa tukaanza kupima virusi kila baada ya miezi 6.